Akasema wa ahsinu, na tendeni wema, fanyeni yaliyo mema. Mtakaposema semeni maneno yaliyo mazuri, na pia mtakapotenda tendeni matendo yaliyokuwa mazuri. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah anawapenda watendao mema. Ndugu zangu, pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka sisi Waislamu tujitenge na mambo yenye kuangamiza. Katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ijtanibu sab'a al-mubiqat. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Kwa maana ya kwamba Muislamu anapofanya moja ya haya mambo saba, basi huyo ajitambue kishaangamia, sio lazima afanye yote. Kama kule Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotupa taarifa kuhusiana na watu saba ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawafunika katika kivuli cha arshi yake siku ambayo haitokuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipata moja kati ya yale mambo saba, wewe utafunikwa katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huku vile vile ukifanya moja ya haya mambo saba, wewe ushangamia. Kwa hiyo cha msingi ni kujiepusha na haya mambo saba ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka tujiepushe nayo. Masahaba wakamuuliza, wama hunna ya Rasulullah, ni yepi hayo mambo saba yenye kuangamiza, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwatajia moja baada ya nyingine, na kila moja kati ya haya mambo saba ni mada kamili, lakini sisi tutapita haraka haraka kutokana na ufinyu wa muda. Jambo la kwanza alisema ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kujalia pamoja na Allah kuna Mungu mwingine au kuna miungu wengine, au kumuomba pamoja na Allah na vitu vingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio msemaji mmoja alisema, ihdhari riaa fa innahu muhbitu lil'amal, jihadhari na ria, kwa sababu hiyo ria inabatilisha matendo. Thawabu ambazo unapata kwa sababu ya kuswali, kwa sababu ya funga, na pengine umekwenda kuhiji, utakapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi zile thawabu zote zinakuwa zimeteketea. Ashirku billah. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wasihru, na uchawi. Uchawi. Kwa hiyo kila aliyekuwa mchawi kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo ajihesabu kuwa ameangamia, ijapokuwa atakuwa anaswali, anafunga na amehiji. Wasihru. Na hili ni tatizo katika jamii yoyote ambayo uchawi umekithiri, basi jamii hiyo inakosa maendeleo. Vijana wangapi leo wamehama kutoka maeneo yao, wamehama kutoka katika mikoa yao, wakiwakimbia wachawi na kukimbilia maeneo mengine. Mtu atatafuta mali huko aliko, lakini hawezi kufanya jambo lolote la kimaendeleo kwao. Kwa sababu gani? Anaogopa wachawi, wasihru na uchawi. Jambo la tatu, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuua nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuuliwa nafsi ile isipokuwa kwa haki. Kuwa kuna sababu ya kuuliwa ile nafsi, lakini nafsi ikauliwa hivi hivi tu bila ya sababu, hilo pia ni katika muhlikati, miongoni mwa sababu ambazo Zitasababisha mtu auawe ni kwamba yule mtu awe ameua. Mtu akiua na yeye auliwe, auliwe. Huu ndio Uislamu. Pamoja na kwamba kuna maadui wa Uislamu wanasema kwamba ile kuua, kumuua muuaji ni ukatili, lakini wanasahau kwamba yule pia aliua. Lakini inaonekana ni makosa kuuliwa yule aliyeua. Wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq. Jambo la nne, wa aklu riba, na kula riba. Hili ni tatizo la kijamii. Ulaji wa riba imekuwa ni tatizo kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Mtu anaweka fedha zake benki, ile ziada anachukua. Yani kuna watu katika hii dunia wameweka fedha zao katika mabenki mbalimbali, wao wanakula ile riba, ile misingi yao ile iko pale pale, hafanyi shughuli yoyote. Ulaji wa riba umemfanya yeye awe mvivu wa kufanya kazi, anaishi kwa riba yeye. Wa aklu riba. Jambo jingine, wa aklu mali yatim, na hilo la tano, kula mali ya yatima. Tuliwahi kutoa hapa khutba kamili ambayo inazungumzia uharamu wa kula mali za mayatima, na hilo pia ni tatizo katika jamii. Kuna watu wanaanzisha vituo vya kulelea mayatima, lakini wamekuwa wakipita huku na kule kuomba msaada kwa ajili ya wale mayatima, lakini ule msaada umekuwa hauwafikii walengwa, ijapokuwa yule aliyetoa ametoa kwa ajili ya mayatima. Allah anasema, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nar, hakika wale ambao wanakula mali za mayatima kwa dhulma, kwa dhulma, innama ya'kuluna fi butunihim nar, hakika si vinginevyo wanakula matumboni mwao. Jambo la sita, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watawalli yawma zahfi, na kukimbia siku ya vita. Kunapokuwa na vita kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Muislamu kukimbia vitani ni kosa kubwa, ni kosa kubwa, ni katika muhlikati, ni katika mambo ambayo yanaangamiza. Lakini la saba na la mwisho, waqadhfu almuhsanati almu'minat alghafilat, na kuwasingizia kwa uzinifu wanawake waumini ambao wanajihifadhi na uzinifu. Na hili limekuwa ni jambo la kawaida, mtu hana uhakika kwamba yule mwanamke ni mzinifu, lakini yule yuko hivi, yule mzinifu sana yule. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, unalihesabu hilo kuwa ni jepesi, lakini mbele ya Allah ni kubwa. Wewe huwezi kupata dhambi eti kwa sababu hujamsingizia huyu na yule kwa uzinifu. Huwezi kupata dhambi na hutoulizwa kwa nini hujamsingizia fulani kwa uzinifu. Lakini imekuwa ni jambo la kawaida kabisa, yule mtu wake fulani yule, yule mtu wake fulani yule, imekuwa ni jambo la kawaida. Ndugu Waislamu, haya ndiyo mambo saba ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka tujiepushe nayo, tujiepushe nayo. Na ikiwa mmoja wetu au Muislamu yeyote atalifanya moja ya haya mambo saba, atakuwa ni mwenye kuangamia kwa mujibu wa maelezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.